Moyo wangu, gusa akili yangu, gusa maisha yangu, niguse, niguse. Niguse, niguse, niguse Bwana Yesu, niguse, niguse leo, niguse, niguse, niguse Bwana Yesu.
Ni kweli Bwana, wewe ni mwaminifu. Ni kweli Bwana, wewe ni mwaminifu. Tunaliinua jina lako kwenye madhabahu yako, e Bwana, tulilitia jina lako hapa na umejidhihirisha. Baba, sifa ni zako, utukufu ni wako, heshima ni zako. E Bwana, tumeuona mkono wako, nasi tunasema wewe ni Ebeneza, maana hata sasa Bwana umetusaidia. Baba, sifa ni zako, utukufu, heshima ni zako e Bwana. Tunajikongota mbele zako e Bwana na kuomba toba Jehova, ikiwa e Bwana tumetoa yodi ya utukufu wako, turehemu, tusamehe. Ikiwa kuna mtu Bwana ametupa utukufu wako e Bwana, turehemu. Mungu, tunajikongota e Bwana, utukufu wote ukurudie kwenye kiti chako cha enzi, maana si kwa nguvu, si kwa uweza, bali ni kwa Roho wako Mtakatifu, katika jina la Bwana Mungu aliye hai, amen. Naomba tuketi, watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo Bwana amedhihirika katikati yetu. Kwa kweli lugha ya kuongea sina, niseme tu tukufu umrudie Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, njoo hapa, Sister Mary njoo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu, lakini pia ni dada yangu. Kama tunafanana fanana kidogo eh? Tunafanana fanana kidogo. Namshukuru Mungu sana, huyu ni dada. Tulikuwa tunatafakari siku moja na mdogo wangu tukitafuta ni nani lango la wokovu kwetu. Tukawa tuna wazawaza, lakini nimekuja kugundua yeye ni lango kwenye familia yetu. Aliokoka bado mdogo sana, yaani kule nyumbani hawalikuwa hawajui vitu vya wokovu ni nini. Tukawa tunamshangaa sana, ameokoka, kuokoka ni nini? Sasa huyu ni mtoto wa mjomba kabisa, baba yake mama mkubwa, alafu mama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba nimekutana na mimi ni limbuko. Dada, Mungu akubariki sana. Yale maombi uliomba miaka ile yamechomoa kitu cha Bwana. Haleluya. Lakini pia amekuja na sadaka zake. Kuna soksi nzuri ameziombea pia, na zina maandishi maandiko ya damu ya nini? Damu ya Yesu. Eti mama zimeisha? Zipo eh. Yule mama Kagu yuko pale. Tulikuwa tuna leso pia, lakini mchana asubuhi zimegombania zikaisha. Kwa hiyo zipo hizo, ni nzuri. Mungu akikupa neema basi chukua. Bwana Yesu asifiwe. Dada, Mungu akubariki kwa kuja. Amina kakae. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba mchungaji na baraza zima la wazee na kanisa kwa ujumla. Mungu ameniwekea haya maono na tuna miaka kadhaa. Tulianza haya maono tukifanyia nje ya Turiani na tulimwona Mungu sana, lakini baadaye Mungu akatupa neema kwamba kwa kipindi hiki tufanyie nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru sana baba mchungaji kwamba lile wazo ambalo Mungu aliweka ndani yangu Pamoja na timu tunaotumika pamoja lipokea. Baba Mungu akubariki mno, na katika utumishi wako Bwana achilie mafuta zaidi, ili Mungu atukuzwe kupitia kile unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Maono haya ambayo tunayo yapo kwenye kitabu kile cha Samueli, Samueli wa pili 11 mstari wa kwanza. Ni kitu Mungu alinisemesha miaka kadhaa hapo nyuma. Anasema, hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye, na Israeli wote waangamiza wana wa Amoni wakahusuru Raba, lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Hapa tunaona kwamba mwanzo wa mwaka mpya, wakati wa wafalme waendapo vitani, kwamba kila mwaka mpya ni wakati wa wafalme wanaenda vitani. Unajua haujui iko hivyo. Kwa hiyo kama usipoenda vitani, ujue walioenda vitani watakupiga, watakuteka. Biblia inasema kwamba sisi ni uzao wa kikuhani, uzao wa kifalme, tumenunuliwa kwa damu, tukafanyika kwa kuhani wa ufalme, tunamiliki juu ya nchi. Kwa hiyo kila inapokuwa mwaka mpya katika ulimwengu wa roho, ni majira ya wafalme wanaingia vitani. Sasa ole wako usiingie vitani, utakuja, utapigwa, utatekwa. Vitu vingi sana vya kanisa vinapigwa mwanzoni mwa mwaka mpya, lakini madhabahu ya kuvipigia zinajengwa mwishoni mwa mwaka. Kwa hiyo kama unatamani uishi vizuri na mwaka, lazima ujifunze kujipanga kwenye maombi mwisho wa mwaka, kuandaa mwaka wako. Mimi nimesimama na Mungu kwenye maombi mwishoni mwa mwaka jana. Kwa inapofika tarehe 1 ninaingia kwenye kuishi kwenye mwaka wangu ambao nilishauandaa kwenye maombi. Kwa nini mwezi wa 12 ni majira watu wanafanya ibada sana? Kwa nini? Kwa nini? Ni mwezi wa ajali sana, lakini mwezi watu wanasafiri sana kwenda kwao. Wanaposafiri wanachinja, wanafanya ibada za kuchinja sana. Kuku wengi sana wanaliwa, ng'ombe wengi na mbuzi wengi wanaliwa na familia mwishoni mwa mwaka. Sio wote wako kama wewe. 90% ya kuku na mbuzi na ng'ombe zinazoliwa mwezi wa 12 zinatolewa kiibada, kwa makusudi ya kwamba mtu anaenda kutafuta upako mpya wa kutembea nao mwaka mpya. Kwa inapofika mwaka mpya, lazima tuingie vitani kupangua vilivyopandwa, alafu tupande vya kwetu. Kwa usipoingia vitani imekula kwako, ni kanuni ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana haya tumetembea nayo kwa miaka kadhaa. Nakumbuka mwaka jana, mnakumbuka tulikuwa na ujumbe unaosema baraka za kifalme zilizofungwa ndani ya mwaka. Tulipata hiyo neema, lakini mwaka huu Mungu amenipa kitu kinachosema baraka za kumiliki mlango wa adui. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo 22:17, mahali ambapo Mungu aliniwekea huu mzigo wa mwaka huu, na kwa kweli nilimstaajabu Mungu kidogo. Sijawahi kufundisha hili somo, ni mara ya kwanza kabisa, na alinigharimu kidogo kukaa na Bwana sana ili nipate mwongozo sahihi. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Kati ya baraka ambazo tunazirithi kwa Ibrahimu, mojawapo ya baraka ni kumiliki mlango wa adui. Kama tunabarikiwa kwenye elimu, kama Kama tunabarikiwa kwenye huduma, kama tunabarikiwa kiuchumi, kama tunabarikiwa vyakula, hii ni sehemu ya baraka na ni baraka muhimu sana kwa uzao wa Ibrahim, ingawa huo baraka hautafuti, ingawa huo baraka hauonekani, ingawa huo baraka hatuuishi. Mungu akanisemesha mwaka huu nataka nikusaidie. Ili nikusaidie, lazima umiliki mlango wa adui yako. Ni baraka ambazo nakupa, kwa sababu unaweza kwamba Mungu bariki biashara, usiku watailoga na kesho watailoga tena. Bariki watoto wangu, watabarikiwa, lakini ujue kuloga kuko pale, vita iko pale pale. Lakini ukimiliki lango la adui, baraka zinakuwa salama. Ukimiliki lango la adui linalopiga uzao wako, uzao unakuwa salama. Ukimiliki lango la adui ambalo linapiga uchumi wako, uchumi unakuwa salama. Kwa hiyo baraka ya kumiliki mlango wa adui ni baraka mama, inalinda baraka nyingine. Lakini ukikosa hii baraka ya kumiliki lango la adui, mimi nakwambia utapambana usiku na mchana, hakuna kupumua. Ukichomoa leo, kesho wameweka kingine. Uking'oa leo, na Biblia inasema walipolala adui akapanda magugu. Kwa sababu umesinzia kidogo tu kwenye maombi wamepanda. Lakini ukimiliki lango la adui, mimi nakwambia wataona maisha yanaendelea, lakini umewamiliki ulimwengu wa roho. Tafsiri ya kumiliki ni kwamba unakuwa na utiisho juu yake, una maamuzi ya mwisho juu yake. Ukimwambia kaa, hainuki mpaka mwambie inuka. Ukimwambia nenda, anaenda. Ndivyo alivyosema yule akida akasema, nami na watu wenye mamlaka, nami na mamlaka, kuna watu watumwa wako chini yangu, nikimwambia nenda huenda, rudi huja. Nao tamka basi neno tu atapona. Kukumiliki lango la adui hafurukuti. Kwa mwaka mzima ukimiliki lango la adui utamwona Mungu kope. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona kwamba Mordekai na Esther walikuwa Babeli, akainuliwa mtu anaitwa Hamani. Hamani alikuwa ni lango la adui. Hamani akapigwa akauawa, lakini baada ya Hamani kufa, mfalme akampa Esther nyumba ya Hamani. Esther akampa Mordekai mlango wa Hamani. Hamani kafa. Kwa nini tena Esther apewe kwamba nakupa nyumba ya Hamani? Esther anasema, mjomba, nakupa lango la Hamani. Katika ulimwengu wa roho tulijifunza kwamba kuna adui kama mtu, alafu kuna lango ambao ni mfumo unaotumia adui, na tukaona kwamba lazima tuingie ulimwengu wa roho kushughulikia mfumo unaomtumia adui kuwa adui. Unaposhughulikia mfumo ambao unamtumia adui, adui hana nguvu ya kuwa adui na mmiliki kiroho kirahisi. Wakati Mordekai amekufa, bado zile nyaraka zilishatumwa Wayahudi wauawe kwenye majimbo yote. Wakati amekufa, bado madhara yalikuwepo. Sasa yale madhara ndiyo mfumo, na tukajifunza kwamba mfumo unatengenezwa kiibada. Lazima kuna maombi, lazima kuna sadaka na kuna kupata mamlaka ya kiroho. Nasi tukaona kina Esther walipopiga hesabu mfumo uliotumika kuwakamata, nao wakapita kutangua mfumo kwa kanuni ile ile. Alianza na maombi kwa mfalme, wakaanza na maombi ya siku 3. Alitoa sadaka mamilioni, naye Esther akatoa sadaka ya kumkaribisha mfalme na timu yake kula karamu siku 2. Mwisho akatumia mamlaka ya mfalme kuuawa Hamani. Hamani alitumia mamlaka ya mfalme kumuua Mordekai na Wayahudi, Esther naye akapita kwenye mfumo huo huo, akatengeneza mazingira ya mfalme kumuua Hamani, lakini akasimama kutengua madhara yote ya Hamani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii mpendwa, ukishika hii kanuni vizuri, mwaka huu utatembea kifua mbele. Kama hukuwepo, ingia Facebook, andika Harrison Mzava, utakuta kila kitu. Lakini ukiingia YouTube, andika Harrison Mzava, utakuta kila kitu ambacho Mungu ametusaidia hapa. Ndio maana kuna mtaalamu yuko hapa anatusaidia kuweka mazingira vizuri ili tupate kitu kizuri kule YouTube. Mimi nakuhakikishia kitu Mungu amenipa mwaka huu ni kitu ambacho atakayekiishi atanipa ushuhuda. Najua nilikuwa namtafuta Mungu, najua Mungu nitakuona mwaka huu. Nikapiga mahesabu mwezi wa pili, wa tatu, wa nne. Lakini nimeanza kongamano siku ya kwanza. Siku ya pili Mungu akatokea. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fikiri umejipanga kwamba namfuata Mungu yuko kule. Kuna mahesabu ya kupita kwa muda mrefu kumtafuta Mungu mkutane. Wakati unaenda unapiga hatua ya pili, alafu Mungu katokea. Anakuambia, vipi? Anambia nilikuwa nakuja kukutafuta. Akasema na mimi ninakuja kwako. Sasa akamwambia Mungu, sasa imekuwa kuwaje? Kimekakaje? Ilibidi nikae nitulie nitafakari. Akaniambia nimekusikia, nimekuja kukujilia. Na ikabidi nikamwambia Mungu, akaniambia sasa toa sadaka ya shukrani, maombi umeshamaliza. Kaambia nitoa, akaniambia toa. Kwa nikamwambia siku ya pili kwamba wapendwa, jana nimeambiwa nitoe sadaka ya shukrani, lakini shiriki na wewe kutoa sadaka. Ilikuwa ni hakika. Siku ya pili nikaachilia sadaka, yaani ulimwengu wa roho wa kwangu dada. Nimemaliza kongamano siku ya pili, nimepata majibu yangu yote. Kwa naendelea na kongamano, lakini nimeshakutana Mungu. Nilitakiwa nimuone leo, nishamuona siku ya pili. Dada, katoa sadaka shukrani. Nimemwona Mungu wako, alikuwa anamtafuta mwezi mzima, kisha tokea. Ukienda toa sadaka shukrani, Bwana nimeshakuona. Alafu atakupa maelekezo mapya, unaanzaje kutoka hapo. Nimekisikia kati niko hapo. Haleluya, haleluya. Yaani kuna watu ambao watamuona Mungu kwa macho. Alafu nini anakuambia? Ni umemiliki lango la adui. Mateso tuliokuwa nayo na shida na dhiki tulimilikiwa na maadui wakati tuna Mungu mwenye nguvu. Lakini ukishika huu ufunuo ukaingia nao kwenye maombi, mimi nakwambia wachawi watakuwa napiga saluti kwako. Watakuwa napiga saluti nini? Kuna kitu rohoni kinatokea. Ghafla unashangaa mahali ulipo hakuna mfumo wote wa adui yako utasimama. Haupo. Na tukajifunza siku ya pili habari ya sadaka inapoweza kusimama ikafungua lango la mwaka mzima. Na tukaona namna ambavyo Mungu alijifunua kwa watumishi wake kupitia sadaka itolewayo mwanzoni mwa mwaka. Mungu alinifundisha hiki kitu kwamba kila mwanzo wa mwaka andaa huduma kwa gharama zako. Ameniambia wakati sina mia, lakini nilipotii akanipa pesa. Mara ya kwanza tuliandaa huduma ya kwanza Dar es Salaam, Malamba Mawili. Fikiri unatoka na wanatimu hapa, mnaenda kule, mnakwenda kufanya huduma da. Haleluya. Iliwezekana. Kunachokiona kikubwa kwako, Mungu akijifunua, tembea naye. Akijidhihirisha, tembea naye. Kwa nini? Ni majira ya Bwana kujidhihirisha katikati ya kanisa. Ukimwona Naye. Haleluya. Lakini tukajifunza mbinu za kushinda adui wa karibu, na tukaona kabisa kwamba moja ya vita ambayo tunayo wapendwa kanisani, kuna maadui ambao ni malango ya kutupiga, lakini hatuwazanii. Ni mtu ambaye unatembea naye, mnaimba kwaya pamoja, mnaomba naye, mnafanya ibada pamoja. Tulitafakari tukaona kwamba watoto wawili wa tumbo moja wanafanya ibada moja, Habili na Kaini, lakini mmoja akamuua mwenzake. Lakini tukaona watoto wa Yakobo, watoto kutoka kwenye kiuno kimoja, lakini wanatafuta kumuua ndugu yao Yusufu. Wakakamata na nyama wakaua, wakachonga damu, ambia baba, angalia chini, kazi ya mwanao ameliwa na mnyama. Baba amelia na kulia na kulia, lakini ndugu wa damu moja wanamuuza ndugu yao. Kati ya vitu ambavyo ni vya hatari sana kwako ni adui usiyemjua, ni adui ambaye ni adui kwako. Utampa nguo afulie wanao, wakati anafua anazitamkia maneno. Utampa mwanao msindikize kwenda shule, kijana shona kamata kichwa anafuta akili zote. Tamtuma kaniletee nyama buchani, anaziloga njia nzima, kila maombi kila kitu kinaisha. Yaani adui wa ile tulijifunza, Bwana Yesu akasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake, hapo hapo nyumbani kwako, hapo hapo kwenye kwaya, hapo hapo kwenye ndoa, hapo hapo kwa watoto, hapo hapo kwenye kikundi cha maombi, hapo hapo kanisani, humo humo kuna watu wamechomekwa. Sasa tukajifunza kwamba hawa hatupambane nao, kaambia Mungu ajidhihirishe kwa adui zetu. Wale wana wa Yakobo waliomuuza Yusufu kule Misri, siku Bwana amejidhihirisha kwao, walipiga magoti wakasujudu flat chini. Nini? Mungu amejidhihirisha kwao kwa mtumishi wake Yusufu. Kwa tukasema ili vita nyepesi usipate shida, omba tu Bwana jidhihirishe kwa maadui zangu wa karibu ambao siwajui. Mimi nakwambia saa Mungu akiwachomoa mahali litatoka kamasi na machozi na jasho. Alafu unashinda kutofautisha kwamba haya ni machozi au ni jasho au ni kamasi, kwa sababu hao watu ni hatari, huwezi ukawazania. Haijafika mahali kuna mtu anafanya kitu anasema, afu anasikia anasema hata wewe. Ukisikia hivyo ni mtu ambaye hukumzania. Bwana Yesu asifiwe. Na tukajifunza habari Bwana akuchipushe kama mti, na tumeona vitu vikubwa Mungu akiviachia kupitia mtumishi wake. Naona Mungu alichipusha mti wenye kutamanika, na tukaona namna kwamba Bwana atufanye miti yenye kuzaa matunda kila mwezi na miti ya kutamanika, kwamba vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yetu vibariki wengine. Lakini jana tukajifunza habari ya kwamba Bwana amechipusha jambo jipya. Sasa leo tunamaliza na kitu kinachosema kufanyika chombo cha uamsho. Kufanyika chombo cha uamsho. Kufanyika chombo cha uamsho. Timotheo wa pili 2:20-21. Kufanyika chombo cha uamsho. Timotheo wa pili 2:20. 2:20 tasoma hadi 21. Na Mungu anasema, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima, Vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema, kwa kila kazi iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe. Niko na mhoji Mungu sana, kwa nini haya? Kwa nini unaachilia kwangu vitu vizito vya namna hii? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kuna kitu akanisemesha, ninakuhitaji mahali kwa chombo cha uamsho. Kasema kwa namna gani? Katika ulimwengu wa roho tupo kwenye nyakati za siku za mwisho. Ndani ya hizi nyakati kuna majira tofauti tofauti yanaendelea. Katika majira ambayo tunayo katika ulimwengu wa roho, kwenye mbingu kuna wingu kubwa limeachiliwa la uamsho wa siku za mwisho. Sasa Mungu anatafuta ni namna gani atengeneze vyombo vizuri vyenye heshima vitakavyomfaa kwa kila kazi njema. Anasema kwenye nyumba kubwa kuna vyombo mbalimbali, vingine vina heshima na vingine havina heshima, viko vya dhahabu na vya fedha na vya miti na vya kila kitu, lakini anasema kuna vyombo vizuri vimejitakasa na kujitenga, hivyo hutumiwa kwa kila kazi njema. Sasa ndani ya mwaka huu Mungu anahitaji kupata watumishi ambao watakuwa ni vyombo vya uamsho, ambao watatembea na hilo wingu kwa namna ambavyo hakuna atakayewazimisha njiani. Kwa kusudi la Mungu kuzimisha malango ya adui. Mungu ashughulikie tu malango ya adui kwa mtu ambaye ni chombo hakina heshima. Mungu asimame na wewe mwaka huu kuhakikisha kabisa kwamba anadhibiti mfumo wa maadui, anadhibiti lango la adui, anaachilia baraka za kumiliki malango ya adui. Lazima aone una maono gani kwa ajili yake. Lazima usione chombo cha kawaida. Jana mtumishi amesema ni namna gani unatakiwa usimame kusukuma maombi mpaka uone matokeo. Kwa Mungu hawezi kalipa gharama kubwa kwako ikiwa ni chombo kisicho na thamani. Lazima aone akisimama na wewe Mungu atapata nini? Kuna watu Mungu akidhibiti maadui wanaopiga uchumi wake wanaacha huduma, wanaacha utumishi. Lakini Mungu anasema anatupa nguvu za kupata utajiri ili kulifanya agano lake kuwa imara. Dhibiti lango la adui linalopiga uchumi, alafu anakupa nguvu za kupata utajiri ili agano liwe imara. Kama unaona kumtumikia Mungu aliye hai kama chombo kitolewa kilichojitakasa, Mungu akiona kuna maadui wanasukuma magonjwa kwako, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya pumu, magonjwa mbalimbali, Mungu anachokifanya anaona kwamba kuna mfumo umeachiliwa magonjwa ambao unapunguza kasi yako ya huduma. Kwa Mungu anachokifanya anadhibiti mfumo hilo lango la magonjwa ili akuone mjini kwenye kazi yake. Lakini kuna watu magonjwa yakitoka na mzigo wa maombi umeisha. Mungu akasema msiwe kama farasi ambao pasipo lijamu hawezi kukukaribia. Yaani kuna watu wanakaa na Mungu kwa sababu anapita kwenye dhiki, anaomba kwa sababu kuna mwiba, anaomba kwa sababu ni mgonjwa, anaomba sababu uchumi umekaa vibaya.
Saa uchumi umekaa vizuri na maombi yameisha. Sasa kama Mungu akijua mahusiano yake na wewe yamefungwa kwenye misiba, misiba haitaondoka kwako. Ili akae na wewe, anakufunga kama farasi anavyofungwa na lijamu, ili usiwe mbali, ili usimwache, ili maombi asiache, anaachilia mwiba ukae nao. Lakini Mungu akiona umejitakasa, umejitenga, sema sasa Bwana, lazima nisimame kwa ajili ya ufalme wako ujue kupitia mimi chombo. Mungu akiona hicho kitu kipo ndani yako, mimi nakwambia Mungu atapambana na malango ya adui hayatafurukuta. Yaani wale maadui ambao walikuwa wanakutaabisha watakuwa na kuangalia hapo wanakushangaa, kimetokea nini? Nini kimetokea? Kumbe Mungu katika ulimwengu wa roho amekamata mfumo wa adui kuwa adui, afu wewe unamiliki ulimwengu wa roho. Sijui naongea lugha gani kidogo mnielewe. Ninamwona Mungu kwa viwango vya juu, lakini nachokiona hakuna wa kubeba hizo nguvu ziingie kazini. Yaani kila mtu anajiangalia yeye, nipate pesa nijenge, nifanye hiki, nifanye kile. Hakuna ambaye anasikia kulia ndani, hakuna ambaye anasikia mzigo kama Bwana wewe kwanza. Nimewashuhudia mara kadhaa, nimepita kwenye dhiki ngumu sana uchumi, uchumi tena ule mgumu kabisa kabisa. Bwana akanijaribu, akaniambia nakupa pesa, lakini pesa hii si ya kwako, ni ya kwangu. Binti yangu yuko hapa, Gloria, hebu simama kidogo mwanangu, hebu ape hai kidogo, mwambie hai. Bwana Yesu asifiwe. Huyu binti amekaa nyumbani miaka 3, siwezi kumpeleka chuo. Mungu amenipa hela nzuri ya kusoma chuo amalize, ananiambia kanunue vyombo vya kazi yangu. Naanzia wapi? Ikabidi nikae na Mungu kwa nukta, kaambia Bwana, maadamu umesema nitanunua. Inakuja tena hela nyingine nzuri, naambiwa sio yako, ni kwa ajili ya ufalme wangu. Nasema Bwana umesema nami nitatimiza. Yaani kuna wakati najikuta maskani magumu, hata chakula nyumbani hamna. Huyo mwanamke ni shahidi, hata chakula tunakula kwa tindo. Inakuja hela nzuri afu inapita yote na njia. Bwana akaniambia na kupima unanipenda kiasi gani. Anasema ampendaye binti kuliko mimi hanistahili, ampendaye baba kuliko mimi hanistahili. Akaniambia na kupima. Baada ya vipimo kukamilika, aisee, mbingu zikacheka. Sasa hivi yuko chuo, mwakani ni mwaka wa pili, anasoma masuala ya IT, ili kesho ya huduma yetu atakaa nyuma laptop hapo, atakuwa nakoroga vitu hapo vinakorogeka. Haleluya. Aisee, na mshepu kwa ajili ya kazi ya Mungu pia. Akipata kazi kule TANESCO kwenye IT, lakini mwanangu na huko ukumbuke. Haleluya, haleluya. Na kuna namna ambavyo lazima ndani kiu yako Mungu adhibiti mfumo ili kitokee nini? Ongeza nyumba ya pili, nyumba ya tatu, ununue gari, watoto waende shule. Mimi nilikuwa natengeneza nyumba kama mkate wa nani? Ule mkate wa nini unaitwa skonzi. Nikajenga vyumba viwili. Tena ni nyumba ambayo nilitafuta wale fundi waliofeli ufundi. Kama tofali amekaa kushoto, amekaa kulia. Yaani akikaa akija mfundi mkono, kuna siku alipita pale akasema, wewe blaza nyamaza tu. Lakini maana alipoiona ile nyumba akasema, Mzava shusha tuanze upya.
Yaani nyumba inakona kama ramani ya Tanzania, lakini anasema hapa tutalala. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa pesa inakuja, nyumba imechoka. Hani sehemu hata wakija wapendwa wanataka huduma, natafuta pa kuombea dada, nawapeleka kwenye nyumba za watu, maana kwangu hakuna pa kuombea. Alafu Bwana anasema wewe ni chombo, lazima nihakikishe una vigezo kwanza. Haleluya, haleluya. Kwa kuna namna, kuna watu wako hapa nifuatilia YouTube, Facebook, lakini Bwana akiangalia ni chombo kisichofaa. Adhibiti mfumo ili ukawe na anasa. Sasa kama umepoa hela kidogo imekutesa, je, ikija nyingi? Umepoa upako kidogo na tusumbua, je, ukija mkubwa? Je, ukija mkubwa itakuwaje? Sasa kuna namna tumebanwa mahali, lakini Mungu akiangalia ni nani mwenye nia ya Kristo. Kila mtu ana nia yake, ana mambo yake. Watoto wangu kwanza wasome, kwanza waende. Yesu anasema anataka utafute ufalme wake kwanza na haki yake, na hayo uzidishiwe. Nilipotii sasa hivi wapendwa, ese kumekaa vizuri. Kuna hata ukiniangalia hapa, vipi? Nalipa hailipi? Dada, inalipa brasa, inalipa hailipi? Yaani visuti sasa hivi naulizana mwenzangu utavaliwa lini? Alafu vingine vimekaa, yani vimekaa vya akiba. Yaani kuna visuti alafu na unajua kuna wamama sasa nawapenda. Yaani kuna wamama unamkuta anavaa yani mavitenge ya maana, alafu anaweka kingine cha akiba, yani kinawekwa tu hapa cha akiba. Hujaona? Bwana Yesu asifiwe. Yaani amepiga kuna kitenge kimeshona blouse na mkubwa kama la Nigeria, alafu huku chini kumefungwa likitenge, alafu limekaa namna fulani, alafu kile kimepiga basi kimenyoshwa vizuri, alafu kinakatwa hapa begani, yaani kimekaa reserve. Sasa Mungu, leo tuko hapa tunafanya huduma live. Kuna watu wameniambia juzi, sema mtumishi, niko nafuatilia sema niko Ulaya, nilikuwa chumbani, sema roho za Mungu zilinishukia muda wa maombi. Sasa niliona wamama walipita pia, kuna galagala, pana nguvu za Mungu nami zilinishukia mpaka tu machozi yanatiririka kama maji, lakini nilikubali kuacha vya kwangu nipate vifaa. Sasa vinafanya kazi hivi vitu jamani, sio hela ndogo. Kuna malaptop, kuna makamera, kuna mataa, sio pesa ndogo. Nikipiga hesabu ya haraka ni zaidi ya milioni 10. Alafu sina hata kagari ka milioni 5 ka vile vinani vile tabisi vinini sijui vile visi STC visi vitu gani, hata majina siyajui. Sasa kuna namna Mungu anakutafuta uwe chombo cha thamani chenye heshima kwa kazi njema. Mpendwa, amka. Kuna wingu la uamsho liko kwenye mbingu zako, zinasubiri mbingu tu ufungue, zinasubiri ufungue. Sasa fikiri, mimi na timu tumeweza kufika hapa, na wewe unatakiwa ufike zaidi ya hapa. Yaani tusikie kuna semina mahali ya moto. Kuna vibinti sasa, hebu simameni, naona kuna dada Faruk, hebu simameni mpunge mkono kidogo. Haleluya, haleluya. Sasa wametoka mbali, wametumia nauli, hawajakuja kwa miguu wapendwa, ni nauli. Haleluya. Kuna makaka yako hapa. Sasa hapo jamaa yameshiba. Wanakula mema ya nchi. Wamekaa hapo, kuna vitu vinaendelea. Tuna madamsi yako huku. Sasa hivi vitu Mungu anatafuta, kuna watu wanatafuta kwamba wawe ni chombo cha uamsho. Tusikie kuna semina za vijana mahali zimeandaliwa tena za moto. Tusikie kuna makongani, tusikie kuna vitu watu wanasikia kwani kuna waka moto kwa ajili ya Bwana. Lakini nia yako imebeba nini, mpendwa?
Mungu akiangalia anaona nini huko naye kwenye moyo wako. Tumejaa ubinafsi, na kwa huo ubinafsi Mungu hajidhihirishi ng'o, atakupa tu utakula ugali na dagaa na tembele. Lakini sasa ukiacha ubinafsi, mimi nakwambia kuna saa mpendwa, nasema Yesu sasa punguza haka kake hapa, naona kuna kakitambi kameshaotaota kidogo. Naambia Yesu kasizidi kapungue. Lakini kuna kipindi kuna dakula dagaa na tembele chukuchuku, kangetokea wapi? Kuna sio kikana Mungu vizuri, ukijidhabihu Bwana anajidhihirisha kwenye maisha yako. Yaani sijui nitumie lugha gani wapendwa. Asema chombo cha thamani chenye kufaa kwa kila kazi njema, sio kazi, kwa kila kazi njema. Nisikilize mpendwa, hebu amka, acha ubinafsi, mpe Mungu nafasi ya kwanza. Kama Bwana, mwaka huu nitajisahau. Watu wakisema tukasahau nafsi zetu tukakuabudu, yaani walisahau nafsi zao wakamwabudu Mungu, yaani walijizira. Kuna saa Mungu anataka ujizire, ujidhabihu, ili Mungu akikuona kwa namna hiyo atakupa vya huduma, atakupa na vya kwako. Utakula, utashiba, utasaza. Nini? Mungu ameona nia ya ndani ni nia njema ambayo umejitakasa na kujitenga. Haleluya, watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui niseme kitu gani. Sasa agenda za kuomba leo tunapomaliza kongamano letu, hiyo nia nimesikia ni sukuma na spiriti kabisa mpaka kikae kitu huko ndani. Tutakuwa na agenda mbili za kuomba leo, na hiki kitu Bwana ameniwekea huko ndani, kasema Mungu tusaidie angalau kwa muda mchache, lakini tusukume kitu fulani. Lakini cha kwanza ni hii nia iliyokuwa ndani ya Kristo umbike ndani yako, uwe tayari kutakaswa na kutengwa kwa kila kazi njema. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 27 na mstari ule wa 2 na 3. Isaya 27 2 hadi 3. Isaya 27 2 hadi 3 nitasoma. Katika siku hiyo shamba la mizabibu la mvinyo liimbieni, mimi Bwana nalilinda, nitalitilia maji kila dakika, asije mtu akaliharibu. Usiku na mchana nitalilinda. Mimi Bwana nalilinda, nalitilia maji kila dakika, asije mtu akaliharibu. Usiku na mchana nitalilinda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema na shamba lake la mzabibu. Tumejifunza juzi na jana kwa habari ya Bwana aliposimamisha bustani ya Edeni, akaumba miti yenye uzuri ya kutamanika. Na kuna mahali tukaona kwenye Ezekiel anasema ule mti ulichipuka ukawa mzuri zaidi ya mereza ya Lebanoni. Anasema matawi yake yakasambaa sana. Akasema lakini kuna mti ambao unazaa matunda mapya kila mwezi na majani yake ni yenye kuponya mataifa. Sasa bwana shamba anasema hilo shamba, anasema mimi Bwana nalilinda. Mimi Bwana nalilinda, nalitilia maji kila dakika. Mimi Bwana nalilinda. Cha pili, nalitilia maji kila dakika. Wala wataalamu wa kilimo wanaelewa. Kuna mfumo fulani unaitwa drip, mfumo wa umwagiliziaji wa drip. Mtu anaweka katenki fulani, alafu kuna mipira inapitishwa ina valve, alafu inatoa kila dakika tap tap tap. Kila dakika kuna tone la maji linatoka. Sasa wale watu walipata ufunuo. Mungu anasema Mwagilizia maji. Hebu fikiri mpendwa, kila dakika ya mwaka 2024 unamwagiliziwa maji kila dakika. Kwa nini? Kuna vitu ambavyo Bwana anataka uvizalishe. Sio issue ya kusema Mungu nitie nguvu. Akishaona una kusudi la kuzalisha vitu vyake, anakuwekea drip system kwamba kila dakika unamwagiliziwa. Kwa hiyo kwa mfumo huo hakuna jangwa mwaka mzima. Wakati wapendwa wanapita kwenye jangwa, kitu cha kwanza Bwana ameshughulikia mfumo wa adui na wamiliki, na kwa kuwa na wamiliki hawawezi wakagusa mfumo wa drip system. Kwa nini? Ulishawamiliki ulimwengu wa roho. Asema cha kwanza, shamba nitalilinda, nitalimwagilizia maji kila dakika. Anasema asije mtu akaliharibu, usiku na mchana nitalilinda. Sasa kuna watumishi wanapigwa kwenye masaa, kwenye majira fulani, na wengi wanapigwa usiku zaidi kuliko mchana. Wengi wanaibiwa usiku zaidi kuliko mchana. Magonjwa mengi yanakuwa ni makali wakati wa usiku kuliko mchana. Anaposema nitalinda usiku, nitalinda na mchana. Kwa hiyo nakwambia Bwana, ninapotembea kwenye lango la mwaka, ninaomba unilinde usiku, unilinde mchana. Fikiri, kila dakika unapokea upako mpya. Dakika na masali na dakika ngapi? Kwa ndani ya lisali moja ushapata upako mpya mara 60. Hivi hebu piga tu mahesabu. Lakini ni kuna kitu anataka uzalishe. Kama shamba la mizabibu anataka aone matunda. Jana tukajifunza kuna matunda mazuri na mabaya, lakini tunajifunza kuzaa matunda mazuri. Kuna upako ambao unaachiliwa kila dakika, lakini kuna upako wa ulinzi mpya unaachiliwa asubuhi na tena mpaka jioni. Alafu kuna upako mpya unaachiliwa saa 1 usiku mpaka asubuhi. Sasa nitumie lugha gani kukueleza? Unaweza ukawa unatembea mahali alafu ghafla ukasikia kawia hapo ulipo, ukajikuta tu ile kasi ya kwenda imesimama. Alafu baada ya dakika kadhaa unaambiwa kuna ajali mbaya imetokea pale, kuna bodaboda imegongwa na Noah, watu wamekufa kwenye bodaboda watatu. Alafu unasikia unaambiwa nilikuzuia ile ajali, ulitegewa wewe. Nimeona mara kadhaa ajali zinatokea machoni pangu kwenye barabara. Unaona kabisa mita chache mbele yako mtu amepigwa, amerushwa kule, unaambiwa ilikuwa ni bomu la kwako. Kwa ndani tu ya dakika moja kuna kitu kinakutenga, hasira yao inaishia kwa mtu mwingine. Nilikuwa na begi langu lenye mawaksi, lenye vitenge, lenye skuna na konkiko. Alafu baada ya lisali moja unaambiwa lile basi ambalo limekuacha limeua watu 60, ulizuiliwa na tumbo. Kwa naposema nitakulinda usiku na mchana, kuna namna fulani yatategwa mabomu, alafu kwa namna fulani unachomolewa, alafu unakuwa salama. Nini? Ni tawi lizaalo sana, linalindwa usiku na mchana, lizidi kuzaa sana. Kwa kishakuwa ni chombo chenye kufaa kwa kila kazi. Kuna watu ukiweka kwenye kuimba ndio kwao, kwenye kuhubiri ndio kwao, kwenye kufundisha ndio kwao, Kwenye maombi ndio nyumbani kwao, sio tumweke upande upi? Kwamba kila kazi njema inayotokea kwake ni fursa. Kuna maombi ya kufunga siku 3, ni wa kwanza kishafika, yuko pale, ni chombo cha kufaa kwa kila kazi. Muona Mungu live, lakini wanaokuja kwa miguu hawakuja. Alafu kuna watu watachomoka hapa na viwango, utasema hawa wameshaenda wapi? Kwa waganga. Kwa nini? Kuna vitu vinaibuka kila ukivipimia havipimiki. Yaani unapotafuta kumvuta shati unamwongezea mwendo, unapomlaani ndio kwanza spidi inaongezeka, unapotafuta kumzuia unamwongeza nini? Kuna mahali amepita na Mungu wake. Kwa sababu unauambia sasa ni asubuhi yako ya tarehe 7, nawaambia mchana wa leo, sikia, mimi namiliki lango la adui. Mchana wa leo, ambia mchana wa kesho, mchana nimebarikiwa kumiliki lango la adui. Mchana ninamwagiliwa maji kila dakika. Uambie mchana wa kesho. Alafu kwenye lango la usiku, usiku sikio umekuja, ninalindwa na Mungu usiku, lakini usiku wa leo uambie usiku wa kesho kama nalindwa na Bwana usiku, kwamba usiku unaotolea maarifa usiku unaokuja, mchana unaosemesha mchana unaokuja, unasema kupitia maombi yako. Kwa unaposimama kwenye lango la mwaka ukamwambia mchana wa leo, sema na mchana wa kesho na mchana wa mwaka mzima. Yaani kazi ya mchana, sema, amesema mchana wa kesho, aisesikia huyu jamaa anamwagiliza maji kila dakika. Huyu jamaa analindwa mchana. Huyu jamaa anamiliki malango ya adui. Kwa ukitumiwa mchana kumpiga ugome. Alafu usiku naambia sasa, usiku sikia, nimepata maarifa kwa huyu jamaa kwamba usiku yeye analindwa, lakini usiku anaendelea kupata dripu kila dakika. Kwa usiku wako unasema na usiku ujao. Kwa hiyo unakuta ndani ya mwaka mzima unatembea kwenye wingu ambalo hakuna wa kuulizia. Kwa nini? Kwenye lango la mwaka ulishaandaa usiku wa miezi 12. Kwenye lango la mwaka ushaandaa mchana wa miezi 12. Kwenye lango la mwaka ulishaandaa dakika za miezi 12. Shetani huwezi kuomba, lakini kuna upako unaomba hata kama mdomo hausemi, lakini roho inaugua kwa siku za kutamkika. Unapita mahali pagumu, midomo tunacheza kama ya Hana, kwamba katika hali hiyo hiyo, lakini kuna upako na kusukuma kuomba pasipo kunyamaza. Kwa nini? Kila dua I say, kuna saa nakutana na Yesu, yaani ile ladha siwezi kuielezea. Yaani kuna namna ninamuona Mungu kwenye maisha yangu, kwenye neno, mpaka nasema Mungu, hivi hii naibebaje hii? Hivi hii naiwekawekaje? Nimemwona Mungu wa mwaka huu kwenye hili kongamano. Kinachonisumbua, natembeaje na huyu Mungu kama anavyotaka? Nimemuona kwa viwango vya juu kuliko miaka yote. Sasa kazi yangu ni namna gani nitakuwa na nidhamu kwa Mungu wangu? Kuna vitu vitatu navitafuta. Cha kwanza utii, cha pili unyenyekevu, cha tatu uaminifu. Hiki amenisemesha, hizi ni nguzo za kutembea na mimi. Moja, utii. Mbili, unyenyekevu. Tatu, uaminifu.
Tengeneza ili ni namna gani? Kwa sababu ole wako umwite Mungu wakati huna maandalizi. Baada ya kutembea naye utatembea naye kwa viboko. Uliza kina Petro na kina Yohana pale. Anania kaingia na makolokolo yake, hakujua kiwango cha madhabahu iliyosetiwa pale. Ameingia badala ya kupata baraka katoka na mauti. Usifanye mchezo mtumishi akijua kutengeneza Bwana madhabahu yenye utukufu wa Mungu ndani yake, usifanye mchezo naye, utakufa mchana kweupe. Bwana alionyesha wakati fulani mtumishi wake fulani ana nafasi nzuri kwenye madhabahu yake. Nikamwona yule mtumishi na kiwango cha utukufu uliokuwa juu yake. Mungu akaniambia atakaye mgusa huyo mtumishi atakufa. Amewekewa ngao, anayemgusa afe. Niliona mtumishi alijaribu kupambana naye, alikufa kwa kansa. Nikaona na mwingine naye yalitokea mambo fulani tu ya kumsema vibaya, naye akabeba bango hakupiga hata mwezi akafa. Nikasema Bwana, ulichoniambia nimekiona kwa macho. Usijaribu kudokodokoa watumishi wa Bwana usiojua uhusiano wao na Mungu wao, utakufa. Utakufa. Kuna namna una connect madhabahu ya Bwana, alafu utukufu unajaa kule ndani, alafu unaogopa nikilala nitamka, nikilala nitamka. Unajua watu wanafanya dhambi sababu hawajakutana na Mungu. Mungu hajaona na utukufu wa Bwana. Mungu akijidhihirisha kwako, cha kwanza utaogopa dhambi. Kuna namna ambavyo ukisikia dhambi unakimbia nini? Kwa kiwango cha ule utukufu unaogopa kwamba Mungu atakumalizia mbali. Ukiona mtu anacheza na dhambi kabisa kabisa, hajamwona Mungu, hajakutana na Mungu. Utukufu wa Bwana ukifunuliwa kwako, cha kwanza ni hofu ya Mungu. Kwa sababu tunachokifunza, tunachokiona hapa leo, tunataka tuombe. Agenda ya kwanza, Bwana kwenye mwaka huu atumwagilizie maji kila dakika na atulinde usiku na mchana mwaka mzima. Cha pili, tutakwenda kusema na mchana wa mwaka mzima ya kwamba sisi tunamiliki malango ya adui, ya kwamba sisi tunamiliki mfumo wa adui unaotumia maadui, na tutasema na usiku kwa mwaka mzima. Tupo kwenye lango la mwaka, tunachopitisha kinadumu mwaka mzima. Ndio maana Bwana akasema, Mzava, andaa kongamano mwanzo kabisa wa mwaka. Kuna vitu mkivijenga, mkiviachilia, vinaishi mwaka mzima. Simama kwa miguu yako miwili.
Yangu ya kutamani,
Iachilie kwa Bwana.
roho yangu yaona kiu
Roho yako imbe, roho yako imbe. Tamani kila dakika,
kama ayala atafutavyo maji ya mto.
kila dakika yako, kila dakika yako.
Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu na roho yangu kama ayala atafutavyo maji. Nafsi yangu
Hebu nisikilize. Subiri, subiri mpendwa, sana sijakwambia uondoke, sijakwambia uondoke. Rudi, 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 rudi. Hebu nisikilize. Nasikia rohoni mwangu tujitakase kwanza mbele za Kuna watu hapa ni vyombo visivyokuwa vya thamani. Anasema kila jitakase na kujitenga. Nataka tujitakase mbele za Bwana. Ile saa tunaabudu moja kwa moja, neema ya Mungu ikifunuliwa kwako. Kumbuka agenda yetu, Bwana atumwagilizie maji kila dakika, lakini Bwana atulinde usiku na mchana. Tuna muda mchache kidogo, lakini ndani ya huo muda hakikisha unasukuma kitu kisogee ulimwengu wa roho. Inua mkono wako moja juu, sema: E Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu chunguzaye viuno vya wanadamu na mioyo ya wanadamu. Umeiona nia yangu, umeona dhamiri yangu. Nimefuta kwanza mambo yangu, maisha yangu, nimetafuta kwanza mimi na familia yangu. Mungu nisamehe, nimekuwa chombo kisichofaa, kisicho na heshima, lakini leo nimejua mapenzi yako. Nipo kwenye lango la mwaka, vinavyoachiliwa kwenye lango vinaishi mwaka mzima. E Mungu nisamehe, unioshe kwa damu yako pale ambapo nimeenda kinyume na mapenzi yako mwaka jana na miaka iliyopita. E Mungu, umeachilia neema kwenye lango la mwaka kwamba ziko baraka za kumiliki malango ya adui. Kusudi lako ni ili, e Bwana, niwe chombo cha uamsho ndani ya huu mwaka, niwe sababu ya wewe kujidhihirisha mahali mahali umekusudia kukamata maadui, kuwadhibiti maadui. Bwana, nipo tayari, nirehemu, nitakase, najiweka wakfu kwa damu ya Yesu, najiweka wakfu kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. E Bwana, nikubali ninapojiachilia kwenye madhabahu yako ili kuomba unimwagilizie maji kama mti ndani ya shamba lako kila dakika, uone sababu ya kunimwagilizia ndani ya moyo wangu, uone kusudi ambalo nimelibeba ndani ya moyo wangu, ili e Bwana, unaponimwagilizia kila dakika nikazae matunda mapya mwaka mzima 2024 nikazae. Ni kwa sababu unaponimwagilizia kila dakika kama mti kwenye shamba lako, ili nizae, ili nizae. Hata ukitokea ukame, likitokea jangwa, bado nitazaa. Ni kwa sababu kuna neema binafsi umeachilia kwangu kila dakika, kuna ulinzi binafsi unaoachilia kwangu usiku na mchana, ili ile vita ambayo inapigwa usiku, inapigwa mchana, ikitokea ikute, e Bwana, kuna ulinzi wako. Mungu uliye hai, najipatanisha na nafsi yako kwa damu ya Yesu, najipatanisha na nafsi yako kwa damu ya Yesu. Ninaomba leo damu ya Yesu ikapasue lile pazia ambalo e Bwana linanitenga na ule utukufu unaoachilia siku za mwisho. Maana Bwana Yesu ulipoangikwa msalabani, ile damu ilipotoka, pazia la hekalu ulimwengu wa roho, ili e Bwana unimwagilizie kila dakika mwaka mzima.
Siku na mchana ukanilinde. E Bwana, naomba leo mbingu zangu zifunguke, ardhi sikia, ninakuachilia damu ya Yesu, zuio lolote kwenye ardhi yangu naliondoa kwa damu ya Yesu. Ewe mbingu sikia, kwa damu ya Yesu, zuio lolote ambalo limewekwa na waabudu nyota na waabudu mwezi, hilo zuio ninaliondoa kwa damu ya Yesu. Ewe Bwana Yesu, mbingu zikigoma, nami leo mbingu zangu zikigoma zipasuke, ili e Bwana unimwagilizie maji kila dakika inapoachilia maombi hayo, maombi yakaingie kwenye lango la mwaka na kutembea dakika zote za mwaka mzima. Haya maombi yakapenye usiku wote wa mwaka mzima, nikapate ulinzi. Hayo maombi yapite kwenye lango la mchana, hilo lango likakubali haya maombi, ili Bwana mchana wote wa mwaka mzima naona ulinzi wako. Karibu anza kuomba, mbingu zikifunguka, achilia maombi.
Naona kiu kama ayala atafutavyo maji ya mto, Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu ya kutamani, na roho yangu yaona kiu, kama ayala atafutavyo maji, kama ayala atafutavyo maji ya mto, ndivyo nafsi yangu, nafsi yangu ya kutamani. Tena Baba, nafsi yangu ya kutamani wewe, nafsi yangu ya kutamani, tuna kiu na wewe Yesu, roho yangu yaona kiu, kama ayala atafutavyo maji, kama ayala atafutavyo maji ya mto, nafsi yangu
Jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana, jimimine kwa Bwana, jimimine kwa Bwana, jimimine kwa Bwana. Yule mama alijimimina, akajimimina kama maji kwa Bwana, alijimimina kama Bwana, alijimimina kama maji. Akasema, alimwambia Eli, Hana akasema, roho yangu imejimimina kwa Bwana kama maji, kama maji. Achilia maombi, mwambie Bwana, e Bwana, nipo kwenye lango la mwaka, nipo kwenye lango la mwaka, unimwagilize maji kila dakika, unimwagilize maji kila dakika ya mwaka 2024. Achilia maombi, achilia maombi. Unayefuatilia YouTube, achilia maombi. Unayefuatilia Facebook, achilia maombi. Toka kwenye lango, toka kwenye lango. Bwana anasema inueni vichwa enyi malango, ili mfalme wa Utukufu apate kuingia. Tupo kwenye lango la mwaka, tupo kwenye lango la mwaka. Unapoachilia maombi ulimwengu wa roho, kila dakika, kila dakika yako inaguswa, inaguswa. Mwambie Bwana, kila dakika yangu ya mwaka mzima unimwagilie maji. Mimi ni mti, mimi ni mti, nizae matunda. Ule mimi ni chombo cha uamsho. Mwambie Bwana unifanye kuwa chombo, chombo cha uamsho. Mwambie Bwana unifanye kuwa chombo, chombo cha uamsho. Nifanye kuwa chombo, chombo cha uamsho, ili niweze kuwa chombo, nimwagilizie maji kila dakika. Nimejitakasa, nimejitenga, nimejitakasa, nimejitenga, niwe chombo chenye kufaa, chenye heshima kwa kila kazi njema. Haya mafuta yanapoachiliwa kila dakika yamebeba ya neema na neema na maombi. Haya maji unaomwagiwa ndani yake imebeba, imebeba baraka, imebeba ulinzi. Achilia maombi, achilia maombi, achilia maombi. Mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka. Ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana. Mwambie tu Yesu, mwambie tu Yesu, mwambie tu Yesu, usinipite, usinipite. Mwambie tu Yesu, hata kama hujui kuomba, mwambie Bwana usinipite. Mwambie tu Bwana usinipite. Mwambie tu Bwana usinipite. Tupo kwenye lango la mwaka, tupo kwenye lango la mwaka, tupo kwenye lango la mwaka, tupo kwenye lango la mwaka. Achilia maombi, achilia maombi, ng'ang'ana, ng'ang'ana kila dakika, usiku na mchana.
Kosekemandorobo, ripandarabakoseke ripokonorobosa. Baba, tuko kwenye lango la mwaka, sisi ndio ile miti ya Bwana unaosema utainyunyizia maji. Ripokoseketena rikorobondorobo, kila dakika tunahitaji matone ya maji, kila dakika. Jehova, umesema utalilinda. Ripokoyondorobo rapakaseketena ripandorobosekete ripandarabasairabo yendelebeseke yendorobo ripakasairabo riando. Baba, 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 ripokosakatena. Mimi ni kile chombo, nimejitenga Jehova, nimejitenga Jehova, nimejitakasa kwa ajili ya jina lako. Riposeketena rima ropokosairabo 2024 natamani nikufae Jehova, natamani nikufae Elishadai. Rapokosakatena rimashenderebesa indarabashekerepakosairabo rapokosairabo. Mimi ni kile chombo, mimi ni kile chombo, nimejitakasa, nimejitenga, nimejiweka wakfu kwa ajili ya Baba Mtakatifu, uamsho ulioko mbele yetu katika damu ya Yesu. Mimi ni chombo kipya. Riposeketena, umesema utanifanya kile chombo kipya kikali cha kupuria. Rapokosakatena rimando robosa indoroboshekeremando ropokosakariando. Baba ye Bwana, umesema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, hatamfanya kama ule mti ulio karibu na mto, uenezao mizizi yake karibu na mto yake pakasakate ripopopopopo ramandorobose rikashenderebokoriama ripokosakate ripakayendo yale matone Baba, yale matone repo ripondorobosa repokesekete rikoshendelemando yale matone mwezi wa kwanza, matone mwezi wa kwanza, leo ni tarehe 7, yale matone, yale matone, yale matone ripo yenderemendo.
Nao yale matone, yale matone, usifanye masiara, omba yale matone, yale matone yawepo juu yako, ili ya kwamba uwe wa tofauti. Yale matone, yale matone, ili ya kwamba Bwana aseme na wewe nyakati zote. Yale matone ropo dakika zote, usemezane mchana na mchana ya kwamba mimi sio wa kawaida. Kuna matone yako ndani yangu, kuna matone yanatembea, kuna matone asubuhi, kuna matone mchana, kuna matone jioni, kuna matone saa moja na dakika zake. Ropoko yandorobo repekesekete rikamandorobosa ropoko yandaramakori ropoko sailaboriando rikamanderebosa rikokosaka tena. Mimi ni kile chombo, e Bwana, mimi ni kile chombo, nimejitenga, nimejiweka wakfu kwa ajili ya kazi yako njema, kwa ajili ya kazi njema. Rikasailaboriando, si kwa kazi mbaya, lakini kwa kazi yako njema. Rapopopopopopo rapopopopopo rapopopopo rekesekemando rikikirabando rikasailaboriando. Ee Yesu, usitupite, usitupite Bwana, usitupite El Shaddai, usitupite Mungu wetu, usitupite Mfalme, usitupite Baba. Yondo ropoko ropo rimando robo, usitupite Jehova, usitupite. Tuko kwenye lango la Januari, tuko kwenye, usitupite asubuhi, usitupite mchana, usitupite jioni, usitupite. Biblia nasema usiku semezana na usiku, usiku ukawaambia usiku ya kwamba hawa sio wa kawaida, wamejitenga, wana matone ya Bwana, wanachipuka yake mando ripakasekete iriamasairabo ripayando ropokosaka yandelebesaka tena. Omba, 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 omba ripokosaka yando ropokosaka yando ropopopopo rekesekerima rikasairaboriando rikasairaboriando. Yale matone juu yetu, yale matone ndani yetu, yale matone, yale matone ropokosa rikasairabo. Umesema wewe Bwana unanilinda, ukalinda Jehova, ukalinda e Bwana, unalinda mwaka kwa mwaka, mwezi kwa mwezi, wiki kwa wiki, siku kwa siku, sekunde kwa sekunde, dakika kwa dakika. Ropokosairabo ropondorebosa yeketena riando.
Kama nisikilize, kama agenda, sema na mchana wa leo, uambie mchana wa kesho ya kwamba malango ya adui zako umepewa kwa kesho, ya kwamba Bwana amekubariki kumiliki malango ya adui. Uambie usiku kwamba usiku wa leo, uambie usiku wa kesho ya kwamba Bwana amenibariki kumiliki mfumo wa adui, kumiliki malango ya adui. Uambie mchana wa leo, uambie mchana wa kesho. Hebu sema na mchana wa leo kwa mwaka mzima, sema na usiku wa leo kwa mwaka mzima, ya kama Bwana amekulinda usiku, lakini wa usiku uambie usiku wa kesho ya kwamba Bwana amekulinda usiku wa leo. Uambie usiku wa kesho ya kwamba wewe Bwana Mungu amekubariki kumiliki mlango wa adui usiku na mchana. Uambie, enda mbele za Bwana.
Ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, mchana ukasemezana mchana ya kwamba namiliki malango ya adui kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ropokosairabo ya kwamba Bwana amesema hataulinda, hatautilia maji kwa damu ya mwanakondoo. Rikasakamando rikatena riamo katika jina la Yesu. E Bwana, e Bwana, niko tayari kutiliwa maji, niko tayari kutiliwa maji, niko tayari e Bwana, nimejiweka wakfu, niko tayari Bwana kwa ajili ya kusudi lako, niko tayari Bwana kwa ajili ya uamsho. Ripokondorobosa repekeshandariando, niko tayari Jehova, niko tayari Baba, niko tayari Mfalme, ninatamani uweza wako, ninatamani yale matone ropokosakamando rikakatena riambo ropokoshandariando, yale matone Bwana katika majira yote, mchana ukasemezana mchana ya kwamba ni mtu huyu anatembea na matone, anatembea na unyewe na maji ambayo Bwana ameachilia juu yake, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Usiku ukasemezane ropokosairabo ya kwamba huyu mtu sio wa kawaida, Bwana anaulinda, Bwana anaulinda huyu mti. Riko sairabo riando, mimi ni ule mti ambaye Bwana umechipusha ndani yangu. Riko sakamando rika Kwenye familia achipushe Bwana, achipushe ule kiume na wa kike, katikati ya watoto wangu wa kiume na wa kike, kwa mume wangu, kwa mke wangu, ropoko na riama. Kila unachoomba pandikiza na kwa watoto, kila unachoomba pandikiza kwenye ndoa yako, kila unachoomba pandikiza hata kwa vijana wako, pandikiza kwenye mtaa wako, pandikiza kwenye mkoa wako, pandikiza juu ya Tanzania. Ropoko sakamando rikasaira boriando ropoko yando rikamanderebo, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu tunaomba kwa uwezo wako, e Mungu usiyeshindwa, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya thamani, tunaomba kwa uwezo wako na kwa nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo.
Hebu nisikilize. Nasikia double mara mbili. Unahitaji double, double dose, double dose, double power, double power. Sogea huko mbele, sogea huko mbele, sogea huko mbele. Unaposogea hapa mbele, usiangalie jirani yako, usiangalie jirani yako. Maji yametibuka, una double, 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 double. Yes, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea. Unaposogea, wekeni mistari, wekeni mistari, wekeni mistari. Something happened, something happened, something happened. Yes, kuna kitu kinatokea. Leo ni siku, leo ni siku, leo ni siku ambayo Bwana ameifanya. Leo ni siku ambayo Bwana ameifanya.
Tunaachilia nguvu, tunaachilia uweza,
Nasi tunaifurahia. Ni siku ambayo Bwana ameifanya, ameifanya, ameifanya. Nasi tunaifurahia, nasi tunaifurahia. Yes, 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 yes. Double, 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 fire, double fire, double fire, double fire, double fire, double, double, double out, double out, double out, double out, double out, double, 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 double. Watu wanavuka, watu wanajazwa, watu wanajazwa, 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 wanajazwa. Achilia kiriba, achilia kiriba, achilia kiriba. Double, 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 double. Yes, yes. Watu wanajaa, watu wanajaa, watu wanajaa, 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 wanajaa. Double, double, double fire, double fire, double out, double, double, double out, double, double out. Yes.
Mashariki na magharibi, kwa damu ya Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Watu wanafurika, wanafurika, watu wanafurika. Kiwango cha utukufu, kiwango cha utukufu, kiwango cha utukufu, kiwango cha utukufu, kiwango cha utukufu kinaachiliwa, kinaachiliwa.
Mchana ukasemeshe mchana wenzie, na usiku ukasemeshe usiku mwenzie, na akalete maarifa. Vidonda na kosaka pokea, tunatangazia mwaka Baba, mafanikio yake yakadhihirike kwa damu na kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu,
Ujae ufurike, ujae ufurike, ujae ufurike. Hebu nisikilize, nisikilize. Nikisema moja, sema damu ya Yesu. Mbili, damu ya Yesu. Ikifika mara saba, sema kwa sauti kubwa, sema, hebu jiandae vizuri kabisa. Nikisema moja, sema damu ya Yesu. Mbili, damu ya Yesu. Ikifika mara saba, sema kwa sauti kubwa. Hapo tumesema tutakwenda kushikia ile wingu. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba.
damu ya Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, pokea, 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 pokea kwa damu ya Yesu, pokea, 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 touch, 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 touch,
Kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya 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 Yesu. Yes, maji yametibuka, maji yametibuka, maji yametibuka, maji yametibuka. Yes, yes, maji yametibuka, maji yametibuka.
kwa jina la Yesu Kristo,
Kiwango cha mafuriko, jangwa likuachie.
Uwezo wako, mamlaka yako ikapenye, ikapenye, ikaguse kila vilivyokuwa vimekwama, vikaachie.
Hilo jangwa likuachie, jangwa likuachie, jangwa likuachie. Kiwango cha mafuriko, kiwango cha mafuriko, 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 kiwango cha kuogelea, kiwango cha kuokolewa.
Kila mitego inakwenda kuachia. Mipango yote ya Hamani leo imekwisha kwa mamlaka ya damu ya Yesu.
Yes, yes, yes.
Utukufu wa mwisho utakuwa zaidi ya ule wa kwanza, na utukufu ukapata kuonekana.
Ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma.
Nguvu zako na mamlaka zako zikapata kujidhihirisha, maana ni wewe Bwana ambaye peke yake ukatende, peke yake Mungu ukafanye, kwa damu na kwa jina la Yesu.
Yes, yes, yes. Watu wamejaa, watu wamejaa, watu wamejaa, watu wamejaa.
Vilio vyao vikawe vicheko kwa damu na kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, endelea kujiachilia, jimimine kwa Bwana, jimimine kwa Bwana.
Asante. Ikosa rindarobosa rapokosaka ripokondorobosa ripakasakarakandorobosa ripakasekendorobosa ripokosika rapokondorobosa ripakandarabosa rokosaka rapokondorobosa ripokosa rakokoriandarabosa rimbarabosa rikokosaka rikondorobosa.
Kuna watu wanajaa zaidi, kuna watu wanazidi kujaa, kuna watu wanazidi kujaa, kuna watu wanazidi kujaa, kuna watu wanazidi kujaa, kuna watu wanazidi kujaa. Ufurike, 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 ujae ufurike kwa jina la Yesu, ujae ufurike, Yesu, ufurike, ujae ufurike, ujae ufurike, ujae ufurike, kiriba kijae kifurike, kijae kifurike.
Pokea, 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 double, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes, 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 ujae ufurike, ujae ufurike, ujae ufurike, ujae ufurike, ujae ufurike, ujae ufurike, sawa sawa na kiu yako, sawa sawa na kiu yako, ujae ufurike, ujae ufurike, kiriba, kiriba kifurike, kiriba kijae kifurike.
Pokea, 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 mara moja, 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 mara moja. Pokea, pokea, pokea kila vizuizi vikaachie kwa jina la Yesu.
Yes, yes, sawa sawa na kiu yako, sawa sawa na kiu yako, sawa sawa na kiu yako, sawa sawa na kiu yako.
Kila kilichokwama kikaachie, malango yakawasi, malango yakawasi, malango yakawasi, malango yakawasi katika jina la Yesu.
Yes. Bwana akujaze, Bwana akujaze binti, Mungu akujaze kiriba kijae kifurike, kijae kifurike, ujae, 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 ujae ufurike.
Kila mitego iwe barabarani ikaachie kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes, ujae ufurike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ujae ufurike, ujae ufurike, dabo, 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 ujae ufurike, bado, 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 bado.
Pokea, pokea, pokea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni damu, ni damu, ni damu, ni damu, ni damu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaachilia damu, tunaachilia damu, tunaachilia damu, tunaachilia damu, tunaachilia damu, tunaachilia damu katika damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, pokea, pokea kwa jina la Yesu.
Yes, yes, kiriba kipya, kiriba kipya na divai mpya, kiriba kipya na divai mpya. Pokea divai mpya, pokea divai mpya. Yes, pokea divai mpya, kiriba kipya na divai mpya. Pokea kiriba kipya, pokea divai mpya.
Kila vilivyokwama vikaachie, kila vizuizi vikaachie, minyororo yote ikakatike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto kwa jina la Yesu.
Yes, yes, sawa sana kiu yako, sawa sana kiu yako, sawa sana kiu yako. Ujae, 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 ufurike. Yes, kiriba kijae, kiriba kijae, kiriba kijae, kiriba kijae, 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 kwa jina la Yesu.
Achia, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Unatoka, Bwana akupeleke viwango vingine, Bwana akuinue. Yes, kwenye hilo jela ulipokaa, hapo ulipoketi, hapo ulipoketi, Bwana akuinue, akuachilie, akuachilie.
Pokea, pokea pacha ya mwili wako, pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes, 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 bado, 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 bado hujafika, bado hujafika.
Tunaachilia damu, tunaachilia damu, tunaachilia damu, tunaachilia damu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu katika damu ya Yesu.
Yes, double, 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 sawa sawa na vita yako, sawa sawa na vita yako.
Double dose, double, double, pokea double, pokea mara, pokea mara 100, pokea mara 100.
Yes, kila dakika, kila dakika, kila dakika, upako, kila dakika, kila dakika.
Hitaji lako linakwenda kusuluhishwa kwa jina la Yesu.
Bwana akulinde usiku na mchana. Bwana akulinde usiku na mchana.
Mbubujiko ya maji, maji ya matone, bustani inalindwa, bustani Bwana rikosaka rikondorobosa rapokondorobosa rapokondorobosa tachi kwa jina la Yesu rikosaka randorobose ropokondorobosa.
Watesi wako watiishwe mbele yako, watesi wako watiishwe mbele yako. Mungu aliye hai akamiliki milango kwa ajili wenzako. Bwana akupa kumiliki milango ya adui zako kwa jina la Yesu.
Pokea, pokea double dosi, pokea double kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, yes.
Pokea, pokea kwa jina la Yesu. Tunaachilia, tunamimina damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo.
Watu kwa upande wako, watu kwa upande wako.